Harmonize amewashangaza wengi leo baada ya maamuzi ambayo ameyafanya, ameyachukua kwa kile alichokiandika, huku wengi wakifikiria tofauti kwamba alikuwa anamaanisha nini, je, ina maana gani hasa, japo kwa kiuhalisia alichokuwa amekifanya ni dhahiri kabisa kwamba anaonyesha ni kwa kiasi gani ama ni kwa namna gani amejifunza vitu vingi sana akiwa anafanya nyimbo ya Closer akiwa pamoja na Abigael Chams. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu kidogo ambao unasomeka kama ifuatavyo. Kwanza kabisa aliandika kwa lugha ya Kiingereza ukiwa na maana ambayo nitakufasilia. Alisema, who agree with Tembo, aliyeweka alama ya elephant pale, that Abigael Chams, she the better than anybody you know in the game. Female artist, I'm just training to be real one. We got more music. Akisema nani anakubaliana na mimi, yeye maana Harmonize, kwamba Abigael Chams ni mwanamke bora kabisa, yani ni bora kuliko yeyote unayemfahamu katika tasnia ya muziki kwa upande wa wanawake, kwamba yeye ni mwanamke msanii wa kike bora kabisa. Kwa anajifunza, anasema yeye anaendelea kujifunza kuwa halisi zaidi, wana nyimbo nyingi zaidi pamoja na Abby Chams. Sijui wewe ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe kwa ujumbe wa Harmonize. Nadhani kitu ambacho amekimaanisha zaidi hapa ni ule ubora wa Abby Chams, kwamba anacheza vifaa vingi sana vya muziki, lakini pia ana uwezo wa kuandika nyimbo zake mwenyewe, na ni mtu ambaye of course yuko karibu zaidi na muziki, yani anajifunza zaidi muziki, kitu ambacho kimepelekea mpaka Harmonize, kwa sababu amefanya naye kazi kwa ukaribu, akapelekea kuandika ujumbe huo kwamba anaweza kawa ni mwanamke, I mean msanii wa kike bora kabisa Tanzania kwa sasa. Maoni yako ni muhimu zaidi. Je, Harmonize yuko sahihi? Na kama yuko sahihi alitakiwa afanye nini? Andika ujumbe wako, usahau kusubscribe na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.